Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya wewe kuburudika, kuhabarika, kuelimika, lakini na kujulishwa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza katika ulimwengu tulionao sasa. Na katika ulimwengu wa burudani ni mambo mengi sana ambayo Hatua TV huwa tunakusogezea jirani kuhusiana na muziki, michezo na mambo mbalimbali ambayo tunaamini kwa namna moja ama nyingine yanaweza akahakikisha ulimwengu wako wa burudani basi unakamilika vema sana. Tunapolala, tunapoamka ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye utukufu humrejea. Hii ndiyo kauli ambayo nadhani hata msanii Killy inamfaa sana kutamka. Msanii Killy wa Konde Music Worldwide naye anatakiwa kurejesha utukufu sana kwa Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi, ambaye ameruhusu yeye kufikia hatua hiyo ambayo leo hii anatusogeza jirani na kuwa yeye ndiye kichwa kikuu cha habari yetu, kuwa ni topic. Of course tunafahamu kabisa kwamba mwanamuziki Killy kutoka Konde Music Worldwide ameachia video ya nyimbo yake inaitwa Ni Wewe aliyomshirikisha bosi wake Harmonize, ambayo kwa mapokezi, twende mbele turudi nyuma, imepokelewa vema mno. Imepokelewa katika mazingira ambayo wengi hawakutarajia na wengi hawakutegemea kama mapokezi yangekuwa makubwa kiasi hiki. Tukumbuke tu kwamba Killy pamoja na Cheed ni wasanii ambao walitoka katika record label ya Kings Music na kuja kujiunga na Konde Music Worldwide. So hawa ni watoto kabisa waliotoka kwa Ali Salehe Kiba na kuja kujiunga na Bwana Rajabu, yani Harmonize. So katika kipindi hiki chote kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Konde Music Worldwide ambayo yamezungumzwa. Hatujajua intention ilikuwa ni nini, lakini huwezi ukazuia watu kuzungumza juu ya hawa watu kuondoka tena, nikimaanisha Killy na Cheed. Sasa Konde Music Worldwide wameamua kutuzima midomo hiyo pamoja na Killy mwenyewe mara baada ya kuachia video ya ngoma yake ambayo aliifanyaga na Harmonize inayoitwa Ni Wewe. Ngoma hiyo ime break the record ndani ya Konde Music Worldwide tangu mwaka uanze kuwa video yenye viewers wengi zaidi ndani ya muda mfupi. Yes, tangu mwaka uanze tunajua bosi wake kaachia ngoma inaitwa Serious Love ambayo mpaka saizi haijafikisha viewers milioni 1 ikiwa ni siku kadhaa kama wiki tangu imeachiwa, wakati only one day imekuwa inatosheleza kabisa ama imetosheleza kabisa kwa mwanamuziki Killy kukamilisha viewers milioni 1 ambao ni rekodi kubwa sana katika career yake, na tunadhani ni rekodi kubwa zaidi pia katika record label yake ya Konde Music Worldwide ndani ya mwaka huu 2022. Sasa kama kawaida, kama ilivyo ada kwa Harmonize, si mtu wa kukunja, ametoa zawadi kubwa kabisa kwa mwanamuziki Killy juu ya achievement yake hiyo. Of course ni zawadi ambayo ni ya kipekee, tuseme inayodumu milele. Hakuna zawadi kubwa zaidi kama mtu anakupa platform na kukuheshimisha kwa watu huku akijua kabisa yeye ni mkubwa kuliko wewe. Hiki ni kitu ambacho Harmonize amekifanya kumtambulisha rasmi Killy kwamba of course amefanya kitu kikubwa sana na anajivunia yeye, lakini pia amefanya kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa ni majibu juu ya watu ambao waliweza kuwa wapinzani, waliweza kuzungumza maneno mengi ambayo kiuhalisia hayakuwa rafiki kabisa kwa upande wa Konde Music Worldwide na hayakuwa ya ukweli kabisa, kwa sababu wameamua na wamedhamiria kabisa kwamba mwaka huu ni ngoma juu ya ngoma. Sasa imagine bado Ni Wewe ya Killy ni ya moto kabisa na inaendelea kwenda huku tayari imeshatangazwa kwamba mwanamuziki Cheed Naye muda wowote anaachia wimbo ambao inaonyesha kabisa ni wa mapenzi pia, kwa sababu ameonyesha akiwa amevaa suti moja matata, white suit, lakini akiwa na mpenziwe ama mkewe ambaye amevaa kabisa, naye amekuwa amedressed kabisa white shell ambayo ni shela fulani nyeupe kabisa ikidhihirisha harusi. So nadhani maudhui ya wimbo huo bado yatakuwa ni mambo ya ndoa. Kitu kilichotushtua wengine ni kumwona Ibra naye akiwa ndani ya suti nyeupe alafu yupo kwenye kiti ambacho kinaonyesha kabisa ni kaufalme fulani. So kuna dalili kubwa kwamba kunaweza kukaachiwa ngoma mbili ya Ibra pamoja na Cheed, au Cheed amemshirikisha Ibra. Na ikumbukwe kabisa kwamba tulishaambiwa kwamba Cheed ameshaandaa album iliyokamilika kabisa, iko ndani, ni swala la timing na lini itakuja kutoka. Kama haitoshi, bosi wao pia Harmonize naye ametangaza kwamba ndani ya mwaka 2022 si mwaka wa kulala kabisa, kama Mungu atatujalia uhai. Kaahidi kutoa wimbo mmoja kila mwezi. Hivyo kuna nyimbo 12 ambazo tunatarajia kuzisikia ndani ya mwaka 2022, huku akitishia kabisa upinzani wake kwamba ngoma atakayoiachia ndani ya mwezi wa kwanza inaenda kuwa nyimbo kali itakayochezwa katika matamasha makubwa duniani. So hii tutakuja kuonyesha ni kwa namna gani Konde Music Worldwide kwa mwaka 2022 wamejipanga kwa namna gani. So kwa zile story zilizokuwepo kwamba Killy na Cheed wanaondoka Konde Music Worldwide, ni vema kuzifuta kidogo kama si kuzisahau kabisa, kwa sababu taarifa imeshatoka rasmi na tayari tumeshaona watu wanaanza kuachia projects zao ndani ya Konde Music Worldwide. Maana kuondoka kwa Country Boy kulizua maneno mengi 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 sana, lakini cha ajabu ni kwamba Wasafi ni media huru, ila inazungumzia tu pale ambapo kunakuwa na magumu upande wa Konde Music Worldwide. Sijui tunaenda wapi, na kibaya zaidi wale ambao walikuwa wanavumisha sana haya maneno ni chawa wa Wasafi. Sijasema media ya Wasafi, hapana, ni chawa wa Wasafi, wale ambao wanahakikisha waseme jambo lolote lile against na watu ambao wanashindana na Wasafi, hata kama Wasafi hawako intentionally kufanya hivyo. Unajua huwezi ukazuia kila mmoja kuzungumza jambo analolifeel yeye. So kuna baadhi ya mambo ambayo sometimes tunalaumu record label fulani kwa maneno yanayoenezwa ama yanayosambazwa na chawa wa record label husika. So Diamond Platnumz amekanusha mambo hayo mara nyingi sana kwamba hahusiki na jambo lolote ambalo chawa yeyote analifanya kuhusiana na yeye, isipokuwa ni hisia binafsi za mtu mwenyewe. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji juu ya heshima kubwa ambayo Killy ameirudisha ndani ya Konde Music Worldwide? 1 million within a day si jambo dogo kabisa, ni jambo linalostahili kupongezwa na kupongezwa hasa. Sasa namna ya kushiriki ni kuandika tu comment yako hapo chini, sehemu alikoandika add comment, basi andika mawazo yako yoyote yale, nasi tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa umeungana moja kwa moja na ulimwengu wa Hatua TV. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.